Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, video ambayo inamuonyesha mwanadada Paula akiwa na mtoto wake imeweza kuwavutia watu wengi sana. Imeweza kuvutia watu wengi sana. Na watu hawa kuna madada ambao wanasema jamani, mimi mwenyewe natamani kuzaa. Wanasema hivyo, sio mimi jamani, kumradhi mseme kasema labda mimi ndo natamani kuzaa. Yes, of course, na mimi pia naweza kuwa natamani kuzaa, kupata mwanamke wa kuzaa naye, nipate mtoto. Lakini kuna mdada mmoja hapa anasema kwamba jamani, kuzaa mapema kuna raha yake. Yaani kuzaa mapema kuna raha yake kwa sababu unapata muda wa kufanya mambo mengine tena na kurudi upya. Wakatolea mfano mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kuzaa mapema sana. Sasa hivi ukiangalia watoto ambao yupo nao akiwa anatembea nao mtaani, unaweza kusema labda ni wadogo zake, lakini watoto wake wa kuwazaa tumbo lake lenyewe liliwabeba. Ukimwangalia Pinto, ukimwangalia Rafaeli, ukimwangalia na Lilikiu, unaweza kuhisi labda ni wadogo zake, lakini watoto wake ukasema labda ni Tiffah pamoja na Nillan, kwa sababu alizaa mapema alafu akajikuta anarudi upya, anaendelea kuwa smart na kuwa mrembo kweli kweli. Sasa ni mzuri na watoto yupo nao, wanatamani sana. Kwa hiyo Paula kuzaa akiwa na miaka hiyo alionayo, of course sio mdogo sana, lakini kidogo kawai, yani si ni umri ambao ni sahihi kwa binti kuzaa. Lakini kuna mtu mwingine anasubiri mpaka miaka 30, miaka 35, labda ufanye hivyo kama uzazi kidogo umegoma goma ndio ukasubiria, lakini kama uzazi upo piga hata miaka 18, bado tu ya kumaliza. Unajua kuna ile kumaliza form 4 tu pale, labda mambo yameenda ndivyo sivyo, unabeba mimba, unazaa mtoto, unaambiwa afu ukizaa mapema mtoto anakuwaga ana akili sana, anakuwaga very smart. So ni ushauri wa hapa na pale. Tuangalie kwanza video ya Paula akiwa na mtoto wake, akiwa anamficha ficha, wanatamani kuona sura. Unajua kuna watu ambao wanasubiri hii sura huyu mtoto anafanana na nani, kwa sababu skendo ni kwamba mara alitoka na wameachana na Rayvanny akiwa na mjamzito, wengine oh mara ni wa Marioo, kila mmoja anazungumza la kwake, wengine la Konde, wa Konde Boy. Tunaangalia, tunasubiria muda ukifika mtoto akapostiwa tukaona sura yake, basi tutakuwa majaji wazuri. Sasa tuangalie kwanza video afu tuone walichokiandika hawa baada ya video kuwa imepostiwa. Tunaweza kuangalia huyo akaja akasema kwamba ila kuzaa mapema naonaga ni raha sana, ngoja kaanze kutembea uone na kaanze kuongea, nimetamani kuzaa kabisa mie. Kwamba katoto bana sasa hivi kakianza kuongea na kakianza kutembea ndio utaanza kutamani kwamba ise ningejua na mimi nikazaa mapema, kwa sababu kanaletaga raha fulani hivi, unakuwa na burudani, unajisikia amani, mtoto anatembea na kuita mama, mamangu mambo nini, vitu kama hivyo. Wasema amezaa mapema kivipi na walozaa na miaka 15 wasemeje? Huyu kazaa na miaka 22 ni mkubwa tu, sio kama ni mapema sana kihivyo. Kuna watu wamezaa na miaka 15. Wasi kwamba saa si uzae tu, kwani umekatazwa na nani? Mimi ni mbea, nimekazana kuangalia kwenye kioo nimuone huyo mtoto, lakini nimeshindwa, yani sura yake hata haiji, iko mbali. Kwa kuna watu ambao walikuwa wanajaribu kuangalia kwenye kioo yule mtoto anafananaje, lakini imeshindikana. Tusubirieni pale ambapo mama mzazi ataamua yeye mwenyewe kumposti na kusema kwamba huyu ndo mwanangu, sasa huyu ndo mwanangu, ila sio kung'ang'aniza. Wasi kwamba utafanya umbea saa ngapi? Mbona kama keusi na wazazi ni weupe? Wazazi weupe Paula kidogo, lakini Marioo sio mweupe. Unasema kwamba wewe naye tumekuchoka sasa, kwenda zako huko. Unasema kwamba wao nauza magodoro used, okay. Unasema kwamba mpaka Amara atajifungua sina hata katoto jamani, mnioe na mimi nizae mie. Kwamba mpaka mtoto wa Paula atajifungua yeye hajapata mtoto, kwa hiyo anaomba aolewe naye apate mtoto. Jamani, Mshangazi huo jamani, mshangazi huo. Anasema kwamba jinsia mwanamke, umri 22, kazi makeup artist, Mkristo, Dar es Salaam, Tanzania. Okay. Wanasema kwamba jidanganye ya mwaya mguu Mwenyezi Mungu atukuzie kajukuu ketu na kalinde na macho ya wachawi. Wanasema haya wewe, haya wa peke yangu jamani, mimi mwenyewe natamani kupata mtoto. Sema sasa nani wa kuzaa naye? Ukitulia zuu unakuwa shangazi mzuri. Wanasema Paula ni mzuri nyie jamani, tuacheni masiara. Mdomo koma, mimi natamani nikubake ngoja. Okay. Wanasema my queen nawapenda sana, Mungu awabariki. Wanasema kwamba Paula ni mrembo nyie, tuacheni utani, kanavutia tu katazama ka Paula, yani ni burudani kwenda mbele. Kwamba ka Paula jamani ni kazuri kweli kweli, ni karembo, kanavutia hadi sio poa, kanavutia hadi raha. Wanasema kwamba wanapendana, anakapenda katoto kake, Mungu amsaidie, wasije wenye roho mbaya wakamharibia maisha. Mwenyezi Mungu ambariki, aishi na watoto wake milele yote, milele. Unajua zile mambo ndo kama hayo, unaambiwa mambo wayapendayo watu. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu hapa kwenye page ya Instagram ya Udaku baada ya kuposti taarifa ambayo inamhusu mwanadada Paula pamoja na mtoto wake. Wanasema kwamba jamani, kuzaa mapema ni raha sana. Kuzaa mapema ni raha kwa sababu mtoto wako anakuwa mwisho, kuna level fulani mnakuja kufikia, mnakuwa kama vile mtoto mdogo wake. Lakini watu wanasema kwamba Paula hajazaa mapema kwa sababu ana miaka 20 plus. Waliozaa labda na miaka 17, 18, 19, at least hao tunaweza kusema kwamba walizaa mapema na wana raha kweli kweli kuendelea kuonekana wakiwa na watoto wao kwenye umri ambao ni mdogo. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baada ya tukema kengele kwa mara moja, maana hapo kuja kisha kabisa pale zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye na Mwenyezi Mungu akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me.
Morning, as the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.